TV, we make it happen.
Karibu sana, karibu sana uwanja wa Young Boys ambako ni mtanange wa kumaliza kata na shoka kabisa, mechi ya mwisho ya watoto wadogo na mechi ya hii ambayo labda inaenda kutimua vumbi hii leo tulishuhudia ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa ya makundi, GH Bilombe wakikutana na timu ya Abe kwenye kundi lao. Ilikuwa ni mechi kabisa moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ni nyama nyama kweli kweli, lakini Abe walipata ushindi wa bao moja ambao ilifungwa na Yejos, na hii leo kama unavyoona shamra shamra zikiwa nyingi. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Captain Eli Milagroso Sango the Empire on the fire, lakini pia nipo na John Robert na timu nzima ya Kasaco, ishara akiwa kwenye suti kubwa kweli kweli, akija kushuhudia nani ataibuka mshindi wa ligi ya watoto wadogo Cup. Lakini pia nipo na Master Zedan, ni manager ambaye ana manage kazi zote ambazo zinaendelea pale Kasaco, na moja kwa moja kama unavyoona ni 2024 25 ikiwa ni bendera ya kwanza kabisa yenye maandishi ya bluu, lakini pia na maandishi mekundu ikiwa imeongoza. Hawa ndio wadhamini ambao wanatufanya tuwepo. Hii hapa hii ni fainali ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli, timu ya GH Bilombe majogoo wa kambi dhidi ya Manyuki wa mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi hii ya Wakongo pamoja na Warundi patikanao Kasulu Makere, Kigoma, Tanzania, na hii ni East Africa. Karibu sana. Ni baada ya ligi hii kuchukua siku 49 pekee kwa ajili ya kukamilisha fainali ya michuano ambayo ilikuwa ni ya kata na shoka kweli kweli. Ilianza kutimua vumbi kwenye uwanja wa zoni ya 14 ambazo ilikuwa tarehe 22 pekee mwezi wa tatu, ikawa mchezo ulikuwa ni wa ufunguzi kati ya Manakali dhidi ya S ya pili, na Manakali wakapata ushindi wa bao moja, bao ambalo lilifungwa na mchezaji jezi nambari 11, alikuwa the opening scorer wa hii ligi ya watoto wadogo, na tutashuhudia nani awe mshindi na nani awe the deadline score, nani atamaliza kabisa kufunga mchezo huu wa watoto wadogo, ambako tarehe 20 tutaenda kushuhudia bendera ya pili ikiwa ni ya shirikisho la soka la kambi ya wakimbizi Nyarugusu, lakini pia linafuatwa na bendera ya damu ya mzee ambako ni Manyuki wale Abe wanaitwa, na nyuma kabisa bendera ya mwisho ile ni bendera ya majogoo, unaweza ukawaita UN, timu ya kambi Jashe Bilombe, mabingwa mara 15 kabisa, na bado Abe hajapata chochote.
Tusogea dada, taratibu taratibu, ingia uwanjani. Amebeba
Sasa hivi zimeanza kuwa mbili au upande wa watoto wadogo wakiwa na maandishi pale ambao ni watoto wadogo cup, lakini pia
Bado wapo, bado wapo.
ni watoto wadogo tena. Ya kwanza ni watoto wadogo we live once, ikiwa na maana kwamba tunaishi mara moja tu, na upande mwingine wanasema koma sava ile inaendaje ile kwa lugha za Kimombo, zile lugha ambazo unazipata Ufaransa, lakini pia nafasi ambako zinaongelewa na pia shuleni. Lakini pia nafasi ya pili ni watoto wadogo pia 2024 25, lakini ikiwa yenye maandishi ya lugha ya Kiingereza pale, kwa ni vigumu sana kuyatafsiri wakati yapo chini,
Walimbwende ingia taratibu na mwali ambaye anagombaniwa kwa siku ya leo.
wakati kombe likiwa linaingia, makameramani
Je, au ni Abet
wamelizingira kweli kweli, na bendera tayari zipo tano uwanjani na kombe linaingia pale, na moja kati ya watu ambao ni adimu sana kuwaona, mabinti wengi sana, lakini wakiwa vizuri zaidi.
kutoka zoni ya
Kombe hilo linashangiliwa kwa shangwe zote na ni kombe linashangiliwa kweli kweli, likiwa linaingizwa kweli kweli. Hilo ni kombe brother, that is the cup. Ni kombe ambalo limewafanya watu wawepo hapa Jiashe Bilombe, timu ambayo ilianza mwaka 1997 na Abe pia ikiwa na nembo ya kwanza mwaka huo huo. Ni kombe linaingia kabisa, likiwa linaingizwa na wa Malkia kutoka nje za mbali, ni nchi za mbali hawa, ukiangalia kweli kweli.
Socks hazijaendana.
Wanarusha pia maua kwa ajili ya kuaminisha watu. Hii ni fainali ya kibabe brother, lakini pia imetumia gharama hizo. Ni hela ambazo zinasababisha watoto wadogo kwa wanaendelea. Kombe linaingizwa,
Ambacho kipo hapa uwanjani.
ana nafasi kweli kweli.
Bwana, utakumbuka ya kwamba
Liona kombe hilo linaingia vizuri kweli kweli, akilipokea mwenyekiti wa usalama OC, anaitwa OCS namba A huyu, akiwaonyesha mashabiki 20,000 wa soka kwamba kombe ni hili hapa na tumelipokea vizuri kabisa.
Tayari wamekwisha kwenda
Kombe hilo hapo ambalo limegombaniwa kwa thamani ya shilingi milioni 2 hivi.
karibuni hapa na anaangalia angalia namna gani vipi na
Acheza vizuri sana kombe likiwa lina
bao hilo, lakini
maiki ya Captain El Milagroso, lakini pia ni maiki ya wazee wa busara. Hii ni Kasaco TV na karibu ni baada ya show ya Nyagoman kupata nafasi lakini kufanya vizuri. Hii ni show ya Lopa P, Captain El Milagroso na John Robert, show moja ya kibabe hivi, wakiingia timu ya Jashe Bilombe dhidi ya Abe.
Tafadhali, kabla hatujaita watu wa usalama,
Naoza Jean Kaula Watendere Super Maestro, na upande mwingine anasimama Deza Sumaili,
tafadhalini,
refari mwenda pole akiwa na refari Boni De, lakini pia refari bora wa mashindano ambaye ni Audrey ameshikilia kweli kweli vilivyo filimbi ya mchezo wa final.
Nafikiri ndio hivyo wamekwenda
Wanaingia wachezaji kwa ajili ya kuaminisha wakiwa vizuri kabisa.
kuanzia tena kuanzia
Deza Sumail
Mpira ni fair play ndio wamesema Waswahili.
acheza vizuri sana. Ukiangalia jinsi wamekaa ni timu zile zile,
Ambao watakwenda
wapo ni wale wale. Ukiambiwa mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani, ni moja kati ya tafsiri za soka ambazo tutazishuhudia hii leo.
Hicho kitu ni kwa
Hii ni fainali ya watoto wadogo ambayo imefanya siku chache tu kwa ajili ya kutamatisha. Jashe Bilombe kwenye rangi ya bluu, lakini na rangi ndogo ile ya nyeupe begani, lakini pia njano ikiwa ni
ni kwa ajili ya kwa hiyo kama hii sehemu haikuhusu, kama akatafuta sehemu bado mapema
timu ya Abbey. Tutashuhudia nani atakuwa ni mshindi kabisa wa fainali hii. Upande wa Jashe Bilombe anasimama ni Seti Maguru, lakini pia pembeni anasimama Alexi Ntabiro na beki wa kulia ni Rafael Varani Shukuru Hussein, unaweza kumuita, na katikati yupo Sadi Baba, lakini pia yupo Super Maestro, moja kati ya wachezaji hatari sana Gabriel, huyu anaitwa Ngandu, lakini anasimama Heritier Jean Kaula, anasimama pia Paulo Sadiki Nathiri na
leo
Rika pia Kabwe Raymond kwenye kikosi ambacho tutakishuhudia hii leo.
huyu ni jaji, jaji wa kutangaza.
Yes, kama nilivyokuambia mwanzoni, hii ni Kasaco TV na hivi ni vikosi ambavyo vitaenda kutimua vumbi kwenye mtanange huu wa kata na shoka wa fainali ambako walikutana tena kwenye makundi na Abe wakailaza timu ya Jashe Bilombe kwa bao 1-0 ambao ilifungwa na Jesus. Ni pamoja na upande wa Abe anasimama Deza Sumaili, Vodi Sangwa, Mwange Leonard, Dieudonné Benton, Joseph Mbonyi. Sumaili huyu ambaye ni Ibocho unaweza kumuita pia Cornelio, lakini Jonathan Bilinyi, Wilson Bahati, Asende Heritier na Kashindi Alex. Oya, shuti wanaacha hivyo. Yeah. Na upande wa Jashe Bilombe anasimama Aniseti Ngabire, lakini yupo Varan, yupo Alex anasimama katikati pale ni Ngandu Gabriel, lakini na Sadi Wilonja, na mbele yao anasimama Jean Kaula, cheza na Heritier, lakini pia anacheza na Nathiri na anasimama kwenye center striking Ni Kabwe Raymond, mchezaji ambaye ana mabao 6 na alikuwa ni mfungaji bora huyu wa ligi ya King Villa TV Cup ambayo tulimalizia mwishoni kabisa na Rika kwenye upande mwingine. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Ropa P Bashilango, Captain Eli Milagroso, ni bwana Johnny Robert na timu zima ya Kasaco hii leo wameshuhudia mtanange biriana ambao kutoka ni kata wa shoka kabisa. Jashe Bilombe wakiwaambia mashabiki asalamu alaikum na karibu sana. Fainali hii itakuwa ni nyepesi zaidi, wanaenjoy raha kweli kweli, lakini subiri tuone nini kitatokea kwenye mtarange. Moja kati ya mitarange kata na shoka, kabumbu, biriani, nyama nyama kweli kweli. Kasaco TV, kama ni mara ya kwanza unasikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka kwenye viwanja hivi vikubwa. Jezi nambari 18 ni Heritier ya Mungu, ni mchezaji kama mpya mpya hivi, lakini pia Kashindi Alex jezi nambari 7 naye ni mchezaji hatari kweli kweli,
Namba 9 Wilson Sende 15 Heritier ya Mungu Ilonja namba 26
cheza vizuri. Refari Audrey ambaye atakuwa ni refari bora wa mashindano akiwa tayari anamwita Heritier ya Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kabumbu
Shukurani Zakaria namba 10.
inaanza tayari.
Kuna beki namba Omari Mlongeche
Asema vizuri na anamwambia kwamba lazima nisimame kama refari.
Masa Jean
Heritier ya Mungu tayari ameanza na ameanza kwa Voldi Sangwa Wilson. Heritier ya Mungu cheza tena kwa Wilson. Wilson anaficha mali ile vizuri. Mbonyi Joseph anaitupa kule Sadi Baba Wilonja baba mzazi. E baba cheza Alexi.
namba 2, namba 2
Gabriel Ngando anacheza moja, anajaribu kucheza Alex.
amepa Bilombe huyu anaitwa
Kabumbu imezama nje tayari na imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Manyuki hawa.
mpira utakuwa kurushwa kuelekezwa upande wa Jeshi
Anaenda kuchukua kabumbu Sangwa Volt. Cheza katikati vizuri kwa jezi nambari 18 Heritier ya Mungu. Cheza vizuri sana kwa Voldi Sangwa. Cheza vizuri tena kumtafuta Jonathan. Ficha mali ile vizuri.
Mpira nje uwanja.
Cheza ndivyo sivyo, na anakuwa ni mpira wa kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Rusha katikati pale Wilson. Cheza mazambi na inakuwa hatari, ni free kick ya kwanza ya mchezo ya kuelekea upande wa timu hii ya Abeille.
Mpira umetengwa, umepigwa na Jean
Ameanza Jean Kaula, lakini tayari Jonathan amefanya block na inakuwa ni mali ya kurushwa, imezama nje kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Alex Ntabiro cheza na Jean Kaula Mwami wa Tendere. Alex anacheza moja juu kule,
Mpira umekwenda nje ya uwanja.
mali imeenda nje na imekuwa kabumbu ya kuanzishwa moja kwa moja na golikipa Deza Sumaili, jezi nambari 30, ni golikipa bora wa mashindano huyu.
Kwenda kutenga mpira. Timu ya Jeshi ya Bilombe, msikilizaji wangu, wamevaa blue
Ameanza Deza Sumaili, cheza vizuri Alex Ntabiro, anacheza Crispin, cheza Gabriel Ngandu kwa Aniset, anachukua vizuri sana na mali inakuwa ya kuanzishwa kabisa na golikipa Jashe Bilombe.
kichwani mwa namba 2 Jeshi anaitwa piga ndefu kule golikipa Ingabire.
Acheza vizuri sana Kabwe Raymond, achezewa mazambi na ameanza tayari katikati pale Voldi Sangwa, cheza kwa utulivu wa hali ya juu.
Amesema kwamba kama amepiga ndefu Mpira bado haujaonekana, nafikiria kwamba
Golikipa Dezaki subiri kabumbu kutoka nje kwa ajili ya kuanzishwa tena.
pande zote mbili dakika kipindi ni cha kwanza. Kumbuka ya kwamba golikipa wa timu ya AB3 Abeille anaitwa
Deza Sumail akiupanga mpira chini pale. Hii ni fainali ambayo itakuwa yenye upinzani kweli kweli.
piga ndefu kule kwa Sasa amecheza kwa kichwa.
Acheza vizuri sana Heritier Mwange Leonard, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo Heritier, na inakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe.
9 Jeshi ya Bilombe. Ni sawa, ni sawa, inapendeza hata bara la Ulaya ndio wanakwenda kufanya. Kidogo atatu.
Anaanzisha pale Kashindi Dieudonné Benton,
Namba 5
anacheza katikati kule, cheza Sadi Baba Wilonja, Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza ndivyo sivyo Wilson, na imekuwa ni faulu tayari.
nani pale Jean Kaula. Lakini kipenga na kusema kwamba Jean Kaula amechezewa mazambi. Mpira utakuwa kutengwa kuelekea Imepigwa ndefu kule kwa nani namba
Sadi Wilonja ameutoa nje na mali imekuwa ni ya kuanzishwa kwa faida ya timu hii ya Petroa.
Sangwa amerudi kwa nani pale?
Cheza vizuri sana Alexi Wilson, anafanya block Alexi anautoa nje moja kwa moja.
Kichwa cha Jeshi 2 Bilombe. Shukuru
Mali imeelea nje na imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida Ya timu hii ya Asende Echa Pogba.
Rusha kuelekeza upande
Cheza vizuri kwa Jonathan, kutana na Pogba, anampa tena Jonathan, cheza katikati pale kwa Cornelio, baba mzazi ya Cornelio anakataa mashambulizi. Jean Kaula Heritier ficha mali ile vizuri, mali na spidi kweli kweli, cheza vizuri Rika anaficha mali lakini ya Mungu Heritier cheza vizuri sana kwa Michelle Wilson, piga chenga na baki Jean Kaula,
mpira piga miguuni mwa
cheza ndivyo sivyo Wilson. Jean Kaula
mpira hinja uwanja na mpira
anachukua Alexi
utakuelekezwa upande wa AB3B, unakwenda kurusha na namba 2 Jeshi Bilo
Ntabiro. Alexi Ntabiro anaanza moja kwa moja kwa Rika.
Tabiro amepanda kule
Rika anajaribu kupenyeza, anaondoka, weka mali katikati pale, cheza vizuri sana Mbilinyi kwa Wilson.
kwenda mbele
Wilson anacheza vizuri sana na baki ana ya pili ile, cheza vizuri kwa utulivu wa hali ya juu Wilson.
sukuma mpira
Vodi Sangwa poteza mali Alexi Jean Kaula mwalimu penyeza kwa Alexi, ondoka na mali ile, hatari kwenye lango la timu ya Abe.
kwa nani pale
Alexi anamwaga maji katikati pale,
nje uwanja
anakata mashambulizi Joseph Mbilinyi, na tayari imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata timu ya Abe.
mzuri, pamoja na kwamba Petro anajaribu kutafuta kidogo kwa mbali, lakini mpira bado hujakwenda kupendeza. Ukitizama kwa
Anasimama kupiga kona Alexi Ntabiro, jezi nambari 2 upande wa timu ya Jashe Bilombe.
ina maana kwamba mpira bado unachezwa muda mwingi kwenye upande wa AB3B kuliko upande wa Bilombe. Haina shida jaji.
Anacheza kona ya kwanza kabisa ya mchezo, cheza katikati kule, anacheza Crispin, weka ndani kule, cheza kule, hatari kwenye lango la timu, cheza vizuri sana, super save inacheza Mwange Leonard.
David
Baba mali inaambiwa mtoto wa chumi dukani, anaondoka Pogba. Pogba cheza ndivyo sivyo. Gabriel Ngando cheza vizuri sana,
amekuja kudhibiti mpira.
amecheza ujimimi, nafasi ya wazi wanakosa timu ya Abe. Endapo Pogba angetumia utulivu, faida ya timu ya Manyuki. Leonard Mwange anachukua kandanda ile, anza moja kwa moja kwa mchezaji Heritier. Heritier anafanya majaribio ya kwanza ile, goal kick. Mpira ni wa kuanzishwa na golikipa Maguru, ikiwa timu hii ya Abe wana maingizo mawili mapya hawa ni pamoja na jezi nambari 7 ambaye ni Alex, lakini pia yupo Heritier ya Mungu. Na uanza tayari Maguru kwa Ngandu Gabriel.
Ya tayari dakika 6 ndugu kipindi cha kwanza katikati ya uwanja na
Ngandu anacheza katikati pale, cheza vizuri sana Alexi Jonathan.
namba 2
Jonathan penyeza na mali ile. Wilson anajaribu kupima, Maguru ameudaka vizuri, kome penyeza, lakini anaanza moja kwa moja na Rafael Varane.
na hatimaye kwamba kwenye mechi ndio
Varane relax kabisa, cheza na Heritier Tari Mwange Leonard ameuchukua, cheza vizuri sana Alexi.
namba 7
Alexi anaukata pale, cheza katikati vizuri kwa Jonathan, anakata vizuri, anapiga shuti kule. Ah!
kwenda mengi kwa juu.
Jaribio la pili upande wa timu ya Abe, mali imeenda juu kweli kweli, ni kabumbu ambayo haikulenga goal, lakini ilikuwa ni jaribio nzuri kweli kweli.
Ina maana kwamba dakika shuti mbili hizo ambazo zimekwenda mbali na lango
Ana golikipa Ngabire Anisage anasema kwamba mpira ambao tunatumia si mpira mzuri, uletwe mpira ambao ni mzuri zaidi.
ya, ni lazima kwa sababu anatakiwa kukontrol wachezaji ni goalkeeper.
Asende Echa Pogba akimpa Anisage, lakini pia anaonyesha hali ya kupoteza muda hivi. Ameanza moja kwa moja kwa Sadi Baba Wilonja,
Sadi anatizama ni mpenani,
acheza juu kweli kweli, cheza Nathiri
amepana cheza kwa kichwa. Namba 10 pale tunaona tena nini kinajiri.
Vodi Sangwa, cheza Mazambi akimchezea Rika.
Kutengwa
Rika tayari ameanza kwa Nathiri, kandanda limekuwa la kutengwa na golikipa timu hii ya Abe naoza huyu
lakini mpira utatengwa na goalkeeper wa timu AB
Deza Sumaili
na kupiga mbele kule
anaanza katikati pale, cheza ndivyo sivyo Alex Kabumbu imelea nje na imekuwa ya kuanzishwa na Jonathan.
Sasa mpira wasikilizaji utarushwa kuelekezwa pale.
Anaanza moja kwa moja, anaambia kwamba umeiba takriban miguu miwili hivi, rudi nyuma kidogo kuhakikisha kandanda inafuata sheria zake.
Ngoja tuone. Kwenda mbali si husika.
Voldi Sangwa
Mpira unakwenda kurushwa mara nyingine.
cheza na katikati pale, cheza vizuri sana Alexi Mbilinyi Joseph Mwange Leonard anatulia na kabumbu ile, cheza vizuri na Wilson Mwange, nipe nikupe, cheza vizuri sana kumtafuta Alexi.
Mpira umerushwa pale. Tumepiga ndefu. 17 kwa vizuri. Namba Abetrwabe namba
Alexi kama anamdanganya hivi, cheza vizuri sana Varan.
umetolewa na Hussein.
Na Zatari Alexi, cheza vizuri kwa Mwange Leonard, cheza katikati pale, naweka pale katikati, cheza vizuri Alex, anaondoka na kabumbu ile, mwaga maji katikati,
Okay. Umeguswa.
nje,
Mpira umeguswa na mchezaji mwenye kuvalia jezi namba 18 AB3 AB. Na kwa upande wa marefari, refari wa kati anaitwa Audrey.
akiwa bado ana mpira na imwachia Sai Wilonja baba,
Ndio refari wa kati elo ya kwanza na elo ya pili hatujapata.
cheza vizuri Benton,
Upande wa AB3 AB.
anacheza tena Eritie, cheza tena Benton. Jean Kaula naoza mwami wa Tendere, anageuza ukuta kwa Sadi Baba Wilonja.
Kwa nani?
Sadi Wilonja poteza mali ile, poteza mali ile.
Nyang'anywa namba
Namba 7 Alexi anawekea Pogba, anaondoka na kabumbu ile, cheza katikati pale. Maguru anasema mimi ni miguu brother, nafanya yote ile. Yupo chini jezi nambari 7, ingizo jipya hili upande wa timu ya Abe, anaitwa ya Mungu Eritie.
hiyo ni shida ambayo kidogo ipo kwenye upande wa AB3 AB.
Anacheza vizuri sana lakini alikutana na golikipa akashindwa kufanya maamuzi,
Siku ambako anakwenda kuzipata na kumsaidia mwenzake ili aweze kusawazisha na
na ukawa ni mpira kuanzishwa na golikipa huyu.
nafasi lazima okay.
Eritie cheza Mwange Leonard kwa ya Mungu Eritie, cheza vizuri sana, anaficha mali ya Mungu akiingia, cheza vizuri sana kwa Wilson.
Amepewa namba 8.
Wilson anacheza katikati huku kwa Joseph Mbilinyi, kabumbu inatembea ile, mali inapita, imetoka nje na inakuwa ni ya, alikuwa tayari yupo offside, amejenga ubanda baada ya kukawia na kabumbu ile.
Bendera imesema kwamba
Eritie ya Mungu jezi nambari 7 na
mpira unakwenda kutengwa pale na goalkeeper
ameanza tayari Gabire Anisaid kwa Sadi Baba Wilonja. Sadi anauinua juu, cheza vizuri Wilson Jonathan, ficha mali ile vizuri, cheza vizuri Nathiri, anamwachia Crispin, anaondoka na mali Wilson, cheza vizuri sana, anafanya block Rika, lakini kandanda inaelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Sadi Baba Wilonja cheza vizuri sana, Pogba anakosa mali ile, anacheza kwa Alex Ntabiro kama ndivyo sivyo. Vodi Sangwa, Vodi Sangwa cheza vizuri sana, Vodi Sangwa ingia katikati pale, cheza na Pogba. Pogba bado na kandanda ile, cheza moja kwa Mwanga Leonard, cheza vizuri sana Varan anacheza Cornelio, anauzuia tena Pogba. Cornelio na mpira, jaribio la mbali tena, anaushika Aniseti Ngabire huyu na ameuinua juu, cheza vizuri Mbilinyi katikati ya uwanja. Eritie ya Mungu ficha mali vizuri, cheza na Wilson. Wilson poteza mali ile, Eritie anacheza kwa Crispin, Crispin anacheza ndivyo sivyo. Benton cheza katikati, mali inapita ile, Mbilinyi aficha mali ile vizuri, Eritie anaweka mali katikati kule kujaribu kumtafuta, cheza vizuri sana, jezi nambari 10, nambari 7 Kashindi Alex, ficha mali ile vizuri, anafundisha kabumbu ile. Wilson ficha mali ile vizuri,
nyang'anya mpira ndugu binafsi mzaliwa.
cheza moja kwa Jean Kaula.
Kaula ya mpira
Kaula anaficha mali ile vizuri, cheza katikati Eritie, cheza kwa Nathiri. Nathiri anaweka katikati kumtafuta Rika, alikuwa tayari ameotea offside Rika. Deza Sumaili
ili kuhakikisha kwamba anakwenda kupata dozi ya
anaupanga chini, lakini ukiangalia jinsi kabumbu limepangwa ni Kashindi Alex jezi nambari 7 ambaye anaonekana kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Ni mpira ambao ukiangalia unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya michezo ya kihistoria kweli kweli.
Fainali ambayo ina upinzani kweli kweli.
Mchezaji unapopata nafasi ya kumpa mwenzako afanye vyema, ni vizuri umpe mpira.
Amesimama tayari Kashindi Alex ambaye anaonekana kuwa ingizo jipya upande wa timu ya Abe.
Anapofunga yeye ni kwa ajili ya
Jashe Bilombe wakiwa na jezi ambazo zimeandikwa majina, jezi nambari 10 akiwa ni Rika ambaye alirisi nafasi ya Elias Super Maestro Bonere.
Alex anaendelea awali katika lugha nyingine.
Deza Sumaili anauanza katikati pale, Jean Kaula cheza vizuri sana kwa Varan, cheza katikati pale kwa Jean Kaula, mali inatembea ile, weka katikati pale Voldi Sangwa, Kabwe Raymond cheza vizuri sana Benton, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe, na anaenda kuchukua, anachukua Varani Shukuru, cheza kwa Eritie.
Mpira ule kwenda kucheza na amefanya kazi kubwa. Mpira ule unakwenda kurusha.
Eritie anauinua juu kweli kweli, lakini kacheza ndivyo sivyo.
Amepewa tena kwenda nje ya uwanja.
Ile inakuwa ni mali ya kuanzishwa kabisa na golikipa.
Sumaili kama sijakosea.
Goalkeeper Deza Sumaili, lakini niseme tu ya kwamba shukrani zangu za dhati ziwaendee wadhamini wa ligi watatu wa Jogo kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya kile ambayo umeona kwenda kutaka.
Ndivyo ilivyo ndugu penzi.
Anaanza tayari katikati pale, cheza vizuri Gabriel, anaondoka mali ya Mungu, cheza vizuri Gabriel tena,
Kwa nani? Amempa nani namba
cheza vizuri Varan.
Hussein kwa nani?
Varan anainua vizuri katikati, ucheza tayari Benton, Nathiri anaugonga, Alexi amwekea tayari Rika, Rika na kabumbu ile, cheza katikati pale kwa Nathiri, Cornelio ameucheza lakini ni corner kick.
Popote nani pale Nasri? Namba 2 kwa nani namba 10 Bilombe? Tutizame Rika. Msikilizaji wangu, kona pili.
Nafikiri ya kwamba Jesu
Ni kona ya pili ya mchezo wanapata timu ya Abe,
tuone mpira muda wote unaweza kubadilika, lakini kumbuka tu ya kwamba milango bado haijakwenda
na wanaenda kupiga tayari jezi nambari 2 ambaye ni Alexi Ntabiro. Ntabiro Alex anaenda kupiga kona ile ya pili ambayo anapata, na mwaga maji katikati kule, Deza Sumaili mrefu kweli kweli, anachukua kandanda kwa presha hali ya juu, na tayari ameanza kutafuta jezi nambari 2 Pogba, anaficha mali ile vizuri, ficha mali Pogba, cheza moja kwa moja kwa Kashindi Alex, ingizo jipya, anapenyeza kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo, ameumiliki vizuri na anatulia kwa presha chini ya jua, cheza vizuri sana kwake ya Mungu Eritie. Ya Mungu Eritie anacheza vizuri, pesi moja yenye macho kweli kweli kwa Voldi Sangwa, cheza vizuri kumtafuta Jonathan, ficha mali ile vizuri, cheza tayari Alex Ntabiro, mali imeelea nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Abe. Cheza katikati pale kumtafuta ya Mungu Eritie. Ya Mungu Eritie anapenyeza kumtafuta Jonathan, mwaga maji katikati, cheza vizuri sana, alikuwa tayari ameotea Jonathan,
Amemwambia kwamba tayari kuna mwizi.
alikuwa amejenga kibanda wakati akijaribu kucheza mpira ambao alikuwa anapata pesi biriani ile kutoka kwa jezi nambari 18 ambaye ni Kashindi Eritie. Ni Eritie huyu ya Mungu, acheza juu kweli kweli, cheza Cornelio katikati pale, cheza ya Mungu sasa moja kwa moja kumtafuta Alexi Kashindi, cheza vizuri tena kwa ya Mungu, cheza kujaribu kumtafuta Pogba. Pogba anaficha mali ile, anamwambia cheza vizuri kwake jezi nambari 7 Alexi Kashindi. Kashindi Alexi cheza vizuri sana, anamwekea tayari Rodi Sangwa tena katikati kule. Ah! Ni kona ile ameodaka, lakini akatoka nao nje. Tafsiri ya soka ile ni kona ile.
Na mechi ipo vizuri.
Abe wakionyesha possession na kucheza kama timu. Wana maingizo mapya mawili hawa ambayo yanaonyesha kubadili mchezo, wanacheza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini pia ni wachezaji ambao wana control kweli kweli, akiwa ni jezi nambari 18 ambaye ni Kashindi, ambaye ni Yamungu Eritie, lakini pia jezi nambari 7 ambaye ni mchezaji Kashindi Alex anaenda piga kona Pogba. Pogba na mwaga maji katikati kule, cheza Wilson, cheza Sadi Baba, cheza vizuri tena Wilson anaondoa Crispin, Leonard Mwange, Benton, cheza vizuri Mbonyi anauondoa kabisa, na umekuwa ni mpira kuanzishwa moja kwa moja na golikipa Maguru
Ili uelekezwe upande wa
Anakuchukua Maguru ambaye ni moja kati ya magolikipa wanaocheza vizuri sana. Ameanza tayari kwa Sadi Wilonja.
Sadi anatizama ni mpe nani? Piga ndefu kule Sadi.
Sadi anamtafuta Kabwe Raymond.
Anamtazama Kabwe namba 9.
Kabwe anacheza ndivyo sivyo, na imekuwa ni goal kick.
Ana bao 6 mfungaji wa
Mfungaji wa mashindano haya akiwa ni mchezaji Amosi Lusakanya wa timu ya AFD akiwa tayari na mabao 7. Wilson Rika anamwekea Jean Kaula, mpira unaenda ndivyo sivyo, cheza vizuri Benton
itakuwa kurushwa kuelekezwa upande wa jeshi Bilombe. Sorry,
ameutoa nje na mali imekuwa ni ya kuanzishwa kwa faida ya timu hii ya Bilombe.
kwa nani pale?
Rika cheza vizuri kwa Nathiri, anapoteza mali ile ya Mungu. Cheza vizuri kumtafuta Mwange Leonard, ficha mali ile Mwange, poteza mali ile. Eritie alicheza ndivyo sivyo, Eritie akimchezea Mwange Leonard na ile ni foul
Eriche amecheza mazambi. Amecheza
za Benton, jezi nambari 5 huyu
Mwanja amecheza
anaucheza katikati kule. Sadi Baba Wilonja, mali na spidi kweli kweli.
rushwa kule, amepigwa mbele kule.
Varan cheza ndivyo sivyo, cheza Eritie acheza vizuri pale kumtafuta Jonathan.
Kwa nani? Kwa Usani kiurahisi. Namba 7, namba 2 na mpira.
Jonathan anabaki tayari, cheza kwa ya Mungu, mwaga maji katikati, Pogba amekutana na Wilson. Nafasi kama na hizi kwenye fainali brother, unachezea shilingi kwenye tundu la choo. Moja kati ya nafasi ngumu kweli kweli kuzipata. Hizi ni nafasi ambazo mpira ukiisha unaweza ukajiuliza nitazipataje au ni download. Kandanda safi safi kweli kweli, lakini wanashindwa kuwa na maamuzi, wanapishana na gari la mshahara hawa. Subiri dakika 90 zitaamua. Aidha tuwaze kuhusiana na nafasi ambazo tunakosea, aidha tudownload nafasi tukizichezea nyumbani. Hii ni Itwa Young Boys, moja kati ya mawanja yaliyobarikiwa final za michuano mbalimbali. Finali mbili hizi ambazo tumezishuhudia, King Villa TV Cup ikiwa hapa, lakini pia fainali ya watoto wadogo, moja kati ya ligi ambayo ina spidi kweli kweli, imechukua takriban ni siku 49 tu kukamilisha mchezo. Cheza katikati Jean Kaula Mwami wa Tendere, Voldi Sangwa Bwa Jean, cheza kwa Rika, Voldi Sangwa, Rika anaondoka na kabumbu ile, cheza vizuri kumtafuta Kabwe Raymond, Mwange Leonard, cheza vizuri sana Mwange, moja kati ya mabeki ambao hawana majina lakini wanachokifanya uwanjani ni zaidi ya majina walionayo. Mwange Leonard, unaweza ukamuita el professor teacher Leonard Mwange. Baba si mobali Leonard bali ni Leonard Mwange, moja kati ya mabeki wenye utulivu wa hali ya juu. Cheza vizuri sana Deza, corner again. Ulikuwa umewekwa kubaya, lakini Deza Sumaili urefu unamtetea, lakini pia control za kabumbu uwanjani zinaonyesha kwamba yeye ni bora kweli kweli, ni golikipa bora huyu wa mashindano. Akiwa pia
Kwenye half time lazima turadhishe
Aritia akiwa anashikilia kona ile na mwaga maji katikati. Sumaili Deza chukua kandanda ile, amechezewa ndivyo sivyo, wakati akiwa hatari ameshikilia kabumbu ile, akiwa ameshikilia kabumbu Sumaili Deza baada ya kuchezewa mazambi na Eritie tayari refari ameamuru kandanda iendelee. Sumaili Arika anaweka katikati, Joseph Mbonyi anaucheza tayari, jezi nambari 2 wamekutana. Alex anacheza na Jonathan. Jonathan anaficha mali vizuri, Alex anaitafuta kwa tochi, cheza vizuri katikati pale. Sadi Baba Wilonja anaucheza tayari, Voldi Sangwa anauondoa nje. Rika anaanza moja kwa moja kwa Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza kwa Rika.
Umerushwa na Rika
Rika anaweka kumtafuta Voldi Sangwa, anacheza nje tayari,
Petro
anauchukua Alexi, cheza moja kwa moja kwa Crispin. Jean Kaula ondoka na mali ile, jezi nambari 18 ambaye anaonekana ni mwalimu wa soka huyu. Crispin anakata mashambulizi na mali imekuwa tena ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya AB3 Abe.
Kuelekeza upande wa Bilombe.
Rodi Sangwa, Pogba ficha mali ile vizuri, cheza vizuri kumtafuta Wilson, cheza katikati kule, Varane anautoa Eritie, acheza kwa Kabwe Raymond, Kabwe anafuatwa na Benton, Deza Sumaili chukua kwa mkono mmoja kwa kuonyesha viwango kweli kweli,
Tayari unakwenda kurusha pale 15. Pogba namba anapiga pasi kwa nani kwa Riche? Kwa nani? Sasa kipa ipo mpira huo ameumiliki,
Jamaa yuko makini kwenye
na baba ameushikilia mkononi. Sumail
kisha anafikia na kuhakikisha
anaanza juu kweli kweli.
amepiga mbele kule Deze kwa
Suma Pogba hatari kwenye lango la timu hii ya Jashe Bilombe, cheza vizuri sana. Maguru
Ingabire namba 30 mgongoni.
ameanza tayari, golikipa wa timu ya Bilombe Maguru anaanza kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja acheza moja vizuri kwa Maguru. Maguru tena anamwambia Pogba fata kule. Sadi Wilonja cheza katikati pale, anaupisha Mbonyi Joseph. Jean Kaula anaugonga kofi kule kumtafuta Eritie, cheza ndivyo sivyo. Cornelio cheza vizuri sana kwa Wilson, ficha mali ile vizuri. Wilson unaweza kumuita Dembaba, cheza vizuri sana katikati pale.
Namba 5
Varane ameucheza tayari, jezi nambari 18 amekutana na ukuta kweli kweli, lakini Jean Kaula amecheza mazambi akimchezea ya Mungu Eritie.
Huwezi ukafanya kazi kama hiyo.
Ingizo jipya ambalo linaonekana kuwa na control kweli kweli.
ni katikati ya uwanja wa Venus Mzaliwa.
Ndio ni
Jezi namba 5 anakwenda kupiga
Anaanza Benton, Sadi Wilonja cheza vizuri sana ya Mungu, jaribu kumtafuta Kashindi Alexi.
mkononi pale.
Varane ameficha mali ile vizuri,
Bora
cheza katikati kumtafuta Eritie. Eritie anaweka juu kule, jaribu kumtafuta Crispin Benton, anauondoa nje na imekuwa ni mali ya kuanzishwa
umetolewa nje na namba Abetrobe.
kwa faida.
Sasa inakwenda kurushwa na Nasri. Ndugu Venus, kwenye ligi hii Nasri hajaonyesha umahiri wake ambao
Ni calling break after it. Now we are back again to continue watching the final Watoto Wadogo Cup that is taking place at Eastleigh Young Boys Stadium. This is Kasako TV.
tupate penalty.
I'm Captain Eli Milagroso Lopapi Bashilango together with John Roberts on the camera. Ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Varane anarusha moja kwa moja kwa Jean Kaula Mwami wa Tendere, anakutana na Cornelio lakini anacheza ndivyo sivyo. Wilson, inakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe.
Si mwingine.
Imekuwa ni free kick, wanapata timu ya Jashe Bilombe, lakini pia anampa Kabwe Raymond ambaye ni mfungaji mwenye macho kweli kweli, mfungaji bora ligi ya King Villa TV Cup, lakini pia ni mfungaji bora nambari 2 kwenye ligi ambayo inaendelea kwa mchezo mmoja huu wa final, mchezo ambao ni wakata na kichwa.
Jezi namba upande wa Abetwa. Bilombe. Ngoja tuone nini kitaendelea.
Anasimama Kabwe Raymond kwenye free kick, lakini ukuta kuzuia, anasimama jezi nambari 7 ambaye ni Kashindi Alex, lakini pia anasimama jezi nambari 2
Pale upango kama anajiandaa kupiga free kick hiyo.
Raymond Kabwe. Cheza kule kwa Deza Sumail, cheza vizuri sana Jean Kaula. Jashe Bilombe wanawasimamisha mashabiki, wanasema mdomo si mzuri brother. Deza Sumaili mpira umeteleza na kuachia nafasi kwa Jean Kaula Mwami wa Tendere Naoza kuwasimamisha mashabiki wa timu ya Jashe Bilombe. Abetra Abe 0. Ni Kasako TV na mimi ni Lopa P Bashilang, nipo na John Robert. Watoto walichezea shilingi kwenye tundu la choo, wamepata moja Jashe Bilombe na tayari wameuliweka tayari. Jean Kaula anasema hapa ni hapa, sema hapa ni hapa.
Kwanza ile dakika 29 kipa
Jashe 1 Abe 0. Wameanza tayari. Cornelio cheza katikati pale, Crispe Juma cheza katikati, Mwange Leonard ficha mali ile vizuri, cheza kwa Kashindi, mpira unaenda ndivyo sivyo, mpira unakuwa ni wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe na anaenda Shukuru Huseni Varan.
namba 17 kutoa nje uwanja. Kuelekeza upande wa
Achukua soka Varan. Na wanza tayari katikati. Quality amepoteza mali ile. Cheza tena Crispin. Nasri anaondoka na kabumbu ile. Anakutana na Mwange Leonard, machenga ya zamani yale. Mali tayari imetoka nje na imeanzishwa na golikipa Sumaili Deza.
Deza. Deza anatenga mpira mita 6 zile.
Ameanza tayari Deza Sumaili.
Amepelani.
Varane amecheza ndivyo sivyo, na anauchukua tayari jezi nambari 7 ambaye ni Kashindi Alexi kwa Benton. Benton anacheza katikati pale. Alexi Ntabiro cheza Crispin, cheza Wilson, jezi nambari 7 bado nao ficha mahali ile, cheza katikati pale, cheza vizuri sana Super Maestro Gabriel. Mali melea nje na imekuwa ya kuanzishwa na Vodi Sangwa. Ni kona ile wanapata timu ya Abe wakiwa tayari nyuma kwa bao moja ambalo limefungwa na Jean Kaula. Cheza tayari ndoka kandanda ile, weka katikati, cheza Heritier Rika, andoka na mali ile, Rika weka, nakutana na Wilson, cheza vizuri sana Wilson, kata umeme vizuri. Alexi cheza kwa Jean Kaula, Jean Kaula Watendere, ficha mali ile, weka katikati pale kumtafuta Kabwe Raymond. Rika anaondoka na mali ile, cheza ndivyo sivyo, imekuwa kona ile, fanya block baada ya jaribio ambalo ilikuwa ni Rika, lakini Cornelio alifanya block na imekuwa ni kona ile. Kona ya tatu wanapata timu ya Jashe Bilombe na zote zinapatikana upande mmoja. Anaenda Alexi Ntabiro kupiga kona ile. Makia kuna purukushani kati ya Kabwe Raymond na Benton. Purukushani zikiwa zinaendelea, lakini pia ni nafasi wamemuona labda Deza ile mipira anakuwa si mwenye kuidaka moja kwa moja, inakuwa yenye purukushani zaidi.
Kidogo refa ameitwa ndugu zangu, inawezekana kuna
Kukiwa labda kuna purukushani sitofahamu. Golikipa wa thamani huyu wa timu ya Abe ambaye ni golikipa Kalemba anaonyeshwa kadi nyekundu wakati mpira ukiwa kwenye kona ile. Ni kona ile, acheza moja, cheza ndivyo sivyo. Varane cheza katikati pale, alikuwa Nathri, alikuwa tayari amecheza ndivyo sivyo. Cornelio cheza ndivyo sivyo, mali imeenda nje ile. Abetrua baada ya kufungwa goli wanapotea uwanjani. Cheza Varane kwa Nasri, cheza katikati pale, cheza vizuri Benton, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe.
Upande wa Petrobe unakwenda kurushwa na jezi namba 6 Hussein Varane anakwenda kurusha
Varane cheza katikati pale, Mwange Leonard,
umerudisha na beki ya Petro
Crispe Juma cheza katikati pale, Alexi akijaribu kucheza na Rika, lakini Vodi Sangwa yuko mbele, cheza vizuri
8 Chris vizuri sana
Imekuwa ni
Kona nyingine pale.
kona tena ya nne, mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe.
Msikilizaji wangu na watazamaji wa mtanange huu.
Mpira ni mzuri kwa kweli. Kona linakwenda kuchonga kuelekeza katika lango la timu ya
Ameenda tena Alex Ntabiro kwenye kona. Kona ya nne wanapata Jashe Bilombe.
Mepigwa ngapi?
Cheza pale, acheza vizuri sana Cornelio, cheza na Asri Teza Sumail, super save ile, na hatari ni kona ile.
Tazama taisha wapi pale te? Desa ametumia ipasavyo nafasi yake.
Anaenda Nasri kupiga kona ile,
Ndio tira ya kwanza ya Nasri ile.
Msubiri Nasri kupiga kona. Nasri anacheza katikati kule, Eritie jaribio, gonga kule, cheza vizuri sana Kabwe Raymond, na tafsiri inasema kwamba ni goal kick.
Anakwenda kufanya uwanjani.
Kuna misunderstanding kati ya referee na Kibendera.
Kusababisha kona.
Referee alikuwa ameweka kona, lakini alikuwa ameweka tayari kona nyingine. Kibendera kaona si kona ile, na imekuwa ni goal kick.
Vibaya, refari amesema sio kona.
Mwamuzi amesema kwamba goalkeeper hajaugusa.
Ni mali ya kuanzishwa moja kwa moja na mchezaji Sumaili Deza.
Goalkeeper anakwenda kunyosha.
Ilikuwa majimaji nzuri sana kutoka kwa Nasri.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Mchezaji jezi namba 7 upande wa Jeshi Bilombe.
Ngoja tuangalie kile ambacho kinakwenda kuwakumba. Timu ya Petro Abere ni kama bado wanapoteza mwelekeo kwa mbali.
Deza Sumail anaanza katikati ya uwanja.
Kama uwanja anarudisha pale.
Jean Kaula Eritie anawekea Rika.
Shakaula anampatia
Rika anaficha mali ile. Vodi Sangwa.
na mpira Rika.
Rika cheza vizuri, cheza katikati kule. Mwange Leonard. Nathiri cheza kwa Eritie, mwagawaji katikati, cheza vizuri Mbonyi. Nasri tena Eritie. Cheza katikati pale Mwange Leonard.
Vijana wa timu
Shukuru Varan bado ana mali ile. Alikuwa tayari yupo offside. Ema ile ni offside, ameanza tayari Mwange Leonard. Anampa Benton kwa ajili ya kwanza ile.
Matangazo ya kutoka kutoka kwa watoto wadogo wadhamini wetu, bila kusahau kiongozi wa shirikisho pamoja na ulinzi shirikishi.
Na kwenye maiki ni wako
Acheza vizuri Benton. Jean Kaula
Bado anakupa kitu ambacho mwana anachukua mpira Petro Abe, Petro Abe anachukua mpira.
cheza Cornelio. Jonathan Mwange Leonard. Cheza ndivyo sivyo.
Petro wajipange ipasavyo kwa sababu wanapata mipira chini bibi moja tuone nini kinaendelea pale.
Acheza ndivyo sivyo.
Nani pale?
Juma cheza Mbonyi kwa Kashindi Alexi.
Crisp amecheza kwa kichwa. Abetro amerudisha
Cheza katikati vizuri.
namba 18 kwa namba 8.
Cheza nambari 18 Wilson amekaa jezi nambari 7, lakini Sadi Baba Wilonja anaukata vizuri sana na mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Abe. Ford Sangwa cheza moja kwa Eritie ya Mungu, ficha mali ile, anaucheza katikati vizuri kwa Ford Sangwa.
Amechezeka
Ford Sangwa na mali ile, cheza katikati, anauchukua Sadi Wilonja, cheza kwa Nasiri, cheza vizuri Rika, cheza vizuri kwa Nasri, cheza katikati kumtafuta Kabwe Raymond. Kabwe Raymond anafuatwa na Benton. Kabwe Raymond anafuatwa na Benton na Tara amepoteza mali ile. Nathiri Rika cheza Alexi,
mambo amejiseti.
offside tayari ile, amecheza ball Alexi Ntabiro akiwa tayari yuko offside.
Tutakwenda kunako kipindi cha mapumziko, lakini kumbuka kwamba mpaka sasa hivi Jeshi inaongoza bao 1-0 dhidi ya timu ya Petro Abe. Kwa hiyo
Tayari refari ameamuru ziongeze dakika kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi hichi cha kwanza. Cheza vizuri Rika, Wilson anatoa nje, mali inakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Alex Ntabiro anaanza kwa Sadi Wilonja. Zimeongeza dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza vizuri Mbonyi amemwekea Leonard Mwange. Mwange Leonard cheza vizuri, poteza mali ile. Nasri cheza kwa Eritie. Jean Kaula Benton amefanya block tayari. Jean Kaula tena, na imekuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya Abe. Banton tena cheza kwa Alex Jean Kaula, weka katikati pale, aweka katikati pale kwa Pogba. Pogba amekutana na Gabriel, mtoto mdogo lakini akili kwa asilimia kubwa sana. Kabwe alikuwa kwenye position ya offside. Offside ile Kabwe Raymond. Na tukiwa tunacheza kipindi cha kwanza, lakini dakika za nyongezo ambazo ni dakika za kuamuru nani kushinda kipindi cha kwanza, first half yenye maana zaidi. Kibendera anasema kabumbu inabidi ianze hapa na wameanza tayari. Benton anacheza moja kwa moja kwa Mwange. Varan mgonga kichwa, mali imezama nje tayari na imekuwa ni ya kuanzishwa moja kwa moja na Jonathan. Cheza vizuri kwa Pogba. Amor cheza vizuri pala, anacheza ndivyo sivyo. Eritiana utoa nje. Mali imekuwa tena ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Mungu. Eritie cheza katikati, cheza vizuri sana Leonard, ficha mali ile, jezi nambari 7 acheza Wilson, anafanya block Rika Pogba. Pogba anaficha mali ile, anauinua juu, cheza Alexi anaupoteza ule Sangwa Volt, cheza katikati pale kumtafuta jezi nambari 7 Alexi Kashindi, anaficha mali ile, jaribu kupiga chenga lakini anafuatwa na ukuta, ukuta kweli kweli. Cheza Vodi Sangwa ya Mungu, ficha mali ile, jezi nambari 7 anacheza katikati pale, fanya block moja ya maana sana Crispin, cheza kwa Eritie. Eritie anaweka mbele, mwambia Mwange tuondoke, cheza katikati pale kwa Kabwe, fuata na Joseph Mbonyi, Kabwe Raymond, cheza vizuri sana Beza Sumaili. Beza Sumaili na wanza juu, cheza Varan, cheza ndivyo sivyo, cheza tena Cornelio, Jean Kaula, Vodi Sangwa, jezi nambari 7 mgongoni, ficha mali ile, kama anamdanganya hivi anaondoka na mali ile, anaumwaga kule, Maguru anaondoka vizuri sana na ameanza kwa Varan. Shukuru Hussein cheza katikati pale, anapoteza mali ile. Wilson ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu kweli kweli, cheza katikati pale. Sadi Baba Wilonja cheza juu, Joseph Mbonyi, Nathiri Vodi Sangwana. Mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Abe.
Unakwenda kurusha mpira huo.
Vodi Sangwa cheza ndivyo sivyo. Jean Kaula
Amesukumwa,
amemchezea jezi nambari 7 ambaye ni Kashindi Alex, na imekuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Bilombe ambao wapo mbele kwa bao 1-0.
Ni ushabiki.
Tukiwa tunacheza dakika za nyongezo hizi,
Ni ushabiki.
anasimama Cornelio
Ngoja tumpe moyo, bado dakika ni nyingi. Wanaweza wakarudisha.
na anaanza Cornelio, cheza katikati kule, cheza Gabriel Vodi Sangwa, cheza, anafanya block Rika, cheza tena Cornelio, Jean Kaula, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo Vodi, cheza kwa Nathiri, mpira umezama nje.
Mwingi kweli kweli.
Achukua tena Sangwa Voldi. Ameanza moja kwa moja kwa Erite Kashindi. Erika amefanya block tayari. Sangwa Voldi
12 ameurusha tena kwa namba 7 pale, namba 7 kwa nani pale?
acheza vizuri sana Kashindi, lakini pia mali melea nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Abe.
Kuelekezwa upande wa
Crispe Juma
Crispin mpira pale, piga ndefu upande wa Abetwa.
Benson anacheza vizuri sana. Benson
Anaendelea kujipa mpira umetolewa na beki
acheza vizuri, cheza Cornelio Sadi anamwekea Alexi.
namba 2 Bilombe.
Dakika 45 zinaisha kwa faida ya timu ya Jean Bilombe, na hii ni fainali ya watoto wadogo. Hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unasikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe. Tukutane kipindi cha Lala Salama. Mimi ni Lopa P, Captain El Milagroso, nipo na John Robert.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana kipindi cha Lala Salama. Mimi ni Captain Eli Milagroso na nipo na John Robert. Hii ni Kasaco TV na tayari kipindi cha Lala Salama kati ya fainali ya watoto wadogo ambacho kinaendelea, na tayari Jashe Bilombe amekitumia vizuri kipindi ambacho kilikuwa ni chenye faida zaidi. Joseph Mbonye anacheza vizuri sana. Jonathan anacheza moja kujaribu kumtafuta Jonathan, lakini anacheza ndivyo sivyo. Alex anafanya block na Jonathan ameutachi, imekuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Abei. Jezi nambari 2 yule anacheza ndivyo sivyo pale, na kandanda ikaelekea kusiko. Ni viungo ambavyo haviruhusiwi kabisa soka kutouch. Jezi nambari 30 Maguru ameweka chini pale kwa ajili ya kuhakikisha anauanza. Cheza kule, cheza vizuri sana Joseph Mbonyi, cheza vizuri Erite, cheza Sadi Baba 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 Wilonja, Cornelio tena, cheza vizuri katikati pale Sadiki Nathiri, cheza tena ya Mungu, cheza Varan, anazuia vizuri sana Alexi, anaondoa mashambulizi, cheza Mbonyi Joseph Benton, baba mzazi, kabumbu inakubali ile, cheza Cornelio, ficha mali ile ya Mungu. Wilson cheza vizuri kwa jezi nambari 7 na ficha mali ile vizuri. Varane anatafuta mpira kwa tochi, anaelekea kabisa kwenye box, cheza kule, cheza vizuri Super Maestro Gabriel Ngando, jezi nambari 14, moja kati ya vijana wa dhahabu kweli kweli. Erite cheza ndivyo sivyo, Mwange Leonard, baba mzazi, baba relax kabisa, cheza katikati pale kumtafuta Pogba, alikuwa tayari ameshajenga kibanda wakati akipokea pesi biriani kutoka kwa Leonard Mwange ele professor, moja kati ya mabeki ambao wanacheza kabumbu biriani. Tayari imekuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe, lakini wanafanya sabu ya kwanza timu ya Abe, akitoka Voldi Sangwa, nafasi yake ikichukuliwa na jezi nambari 14 mgongoni. Anaingia jezi nambari 14 kuchukua nafasi ya Voldi Sangwa, anaanza Maguru kwa Super Maestro Gabriel, anaucheza katikati kule, cheza vizuri sana Mbonyi Sadiki Nathiri, cheza kwa Rika, Rika anamwekea Rika, anaweka kifuani, cheza vizuri Mwange Leonard ziba mashambulizi, lakini Polo Sadiki Nasri ameshikilia kandanda ile, mwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo, anacheza vizuri sana Eritie ya Mungu Sadi, kichwa cha dhahabu, upara ni dhahabu. Gabriel Ngando anapenyeza ile, anamvisha ya gauni, lakini inachezwa ndivyo sivyo. Mwange Leonard cheza vizuri sana. Eritie ya Mungu amekutana na ukuta kabisa, mwili nyumba. Sadiki Paulo Nasri ni mtu ambaye anatumia nguvu zaidi kuliko the brain brother. Imekuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Benton anachukua mpira ule, anaanza Kashindi Benton, cheza katikati pale, acheza vizuri sana Jonathan Pogba, ajaribu kumtafuta tena ingizo jipya jezi nambari 14 ambaye bado details hatujachukua. Jaribu kupiga chenga, amepoteza kabumbu ile. Alexi cheza mbele kule, Cornelio anautoa nje na umekuwa ni mpira wa kurushwa moja kwa moja kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe.
Shukrani sana fundi mitambo.
Kwa kuweza kutupa mrejesho na kuweza kurekebisha mitambo ibaki kawaida yake kama jinsi ilivyotarajiwa.
Ameenda kuchukua kabumbu Alex Ntabiro, mchezaji wa zamani wa timu ya Miracle Football Club, aliwahi kumnyang'anya Jashe Bilombe kombe huyu. Cheza vizuri Joseph Mbonyi, Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba mzazi. Cheza vizuri sana Rika. Rika kwa Bwaja, kabumbu inakubali, kabumbu ina njia zake brother. Hii ni tafsiri ya kizazi kipya. Cheza vizuri tena. Pesi ya nne ile Jean Kaula, Rika anaondoka na kabumbu ile. Anacheza vizuri sana Wilson, mchezaji wa zamani wa timu ya Onze Rapide, lakini moja kati ya wachezaji wenye CV kubwa kwenye ligi hii ya watoto wadogo. Ukiwataja wakina Jean Kaula, haiwezi inaweza ikawa pia na nafasi ya kuwataja pia wakina Wilson. Amecheza mechi nyingi huyu ligi kuu ya Burundi Bujumbura, ambayo ni Primus League, akiwa kwenye timu ya Le Croco.
Mchezaji gani ambaye anakwenda kuchonga kona ile?
Anaenda Alex Ntabiro, jezi nambari 2 mgongoni, anamwaga maji katikati. Alex Sumaili Deza anachukua na moja kwa moja anaanza kwa Kashindi Alex. Kashindi Alex ficha mali ile, anacheza moja kwa moja kwa Pogba. Pogba anaficha mali ile, anaondoka na kabumbu ile. Pogba cheza katikati pale kwa Kashindi Alex. Kashindi anajaribu kuweka katikati, anapoteza ile. Heritier weka mbele kule, bado anamiliki kabumbu, anacheza vizuri sana Heritier, mwaga maji katikati, cheza vizuri sana Benton, ficha mali Crispin, cheza katikati kwa Nasiri. Nasiri anaugonga kofi, cheza Mbonyi, cheza tena Benton katikati ya uwanja. Heritier cheza vizuri Jonathan, gonga kisigino biriani, anatafuta mpira kwa Tochi, cheza vizuri sana Yamu, cheza pale vizuri, kabumbu inakubali ile, cheza katikati tena kwa Pogba, cheza ndivyo sivyo, anauondoa jezi nambari 14 ambaye ni Super Maestro Mwange Leonard.
Namba 17 Leonard.
Cheza vizuri sana Nasiri, mali imezama nje na imekuwa ya kuanzishwa kwa faida ya timu ya Abe. Achukua Mwange Leonard, cheza moja kwa moja kwa Kashindi Alexi, amechezewa mazabi na Shukuru Varan,
Mpira unakwenda mwamuzi anasema bwana amekwenda kumkamata mwenzako. Mpira utatengwa kuelekezwa katika lango la timu ya GH Bilombe.
ameweka soka chini pale, ambaye ni Cornelio. Ni free kick
Kwa ajili ya maandalizi ya ligi mpya. Hiyo ni kweli.
ya pili wanapata timu ya Jashe Bilombe kipindi hichi cha lala salama.
Nafikiri ya kwamba mpira ni mzuri. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Aljaji, nafikiri ya kwamba
Anasimama Cornelio, jezi nambari 6, anaitwa Ibochwa Sumaili huyu, familia moja na Deza, wakiachiana ziwa tu, ambaye ni Cornelio ni mkubwa lakini anafuatwa na Deza, anamwaga maji katikati kule kwenye Sadi baba brother, ameukosa ule. Cheza Sadi, cheza vizuri Jean Kaula anauondoa. Cheza tena Joseph Mbilinyi, Jean Kaula, Gabriel Ngandu, cheza Sadi Wilonja, Alex Ntabiro, cheza katikati ya uwanja vizuri Nasiri, Crispin Rika, cheza vizuri tena kwa Crispin, inua katikati pale, offside tayari Rite amepokea kabumbu akiwa tayari amejenga banda kubwa, na imekuwa ni kandanda kuanzishwa moja kwa moja na Joseph, jezi nambari 13 mgongoni,
mpira ni mzuri, utakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Petro B. Beki Kisiki anakwenda kuchukua mpira pale, anakwenda kupiga pale, unaenda unaelekeza katika lango la timu
anaweka pale Joseph, aucheza katikati pale, cheza vizuri sana Alexi,
pale, lakini mwamuzi anasema twende kazi.
anaweka kifuani Heritier, acheza vizuri sana purukushani, jaribu kuzuia mpira ule lakini mpira umetoka nje.
Kwenda kurusha na ni goal kick. Itarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya
Ameanza tayari Varan kwa Sadi Wilonja,
kwenda kucheza kwa
cheza tayari Benton Nasri, refari angeacha advantage. Nasri alikuwa tayari ameondoka na mali ile,
timu ya GHM amevalia jezi namba 3
ni mpira umeenda ndivyo sivyo,
katika lango la timu ya Petro B.
ni kabumbu ya kuelekea upande wa Jashe Bilombe.
Mchezaji wa GH ndio amekwenda kucheza mazambi kichwa. Ngoja tusubiri maamuzi. Mpira ni mzuri na kwenda
Kabumbu tayari imeanza ile,
twende taratibu. Tusiwe haraka katika kucheza mpira, hakikisheni msipo mkipiga. Anakwenda kumwambia Jean Kaula pamoja na
Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, yakishamwagika ya Zoleki brother. Kandanda imebadilika ile, na ameamuru tayari referee Benton anamwambia Kabwe Raymond anasimama kuzuia mpira. Hii si kiungwana brother.
Ngoja tuangalie
Benton acheza katikati pale, Varan Rika Mwange Leonard cheza katikati pale, Crispin Nasri Sadik cheza moja kwa moja kwa Kabwe Raymond, anafuatwa na beki mwenye akili zaidi anaitwa Joseph Mbilinyi, mmoja kati ya mabeki ambao wanatumia akili vizuri.
timu ya AB3B.
Deza anaanza kwa Wilson, cheza vizuri sana Wilson. Cornelio cheza vizuri sana kwa Jonathan. Jonathan anachukua mali ile, Gabriel ficha mali ile vizuri, cheza kwa Nathiri, cheza katikati vizuri kwa Crispin, ampita tayari, weka mpira mwembamba sana kwa Gabriel, kwa Alexi Crispin tena zinapigwa pesi biriani hapa. Benton
8 wa timu ya AB3B
cheza ndivyo sivyo, kabumbu inaendelea. Jonathan jezi nambari 2 anakokota kabumbu ile, anacheza moja kwa moja kwa Pogba, anakutana na Sadi Baba Wilonja,
ameshindwa kumiliki mpira
ama ucheza nje na imekuwa ni mali tayari ya kuanzishwa na Sadi Wilonja, ameanza tayari,
wa timu ya
cheza ndivyo sivyo. Pogba tena acheza vizuri sana kumtafuta Sangwa Voldi. Jean Kaula anacheza mazambi pale akimchezea Jonathan. Ni free kick ambayo walipata pale pale timu ya Jashe Bilombe na wakafanya ya kwao. Tusubiri tuone replay za free kick ya upande wa pili. Nafasi ni zile, lakini hatujui itakuwaje. Anasimama Joseph Mbinyi asoma kupiga free kick katikati pale.
Mpira ule pale, ngoja tuangalie mchezaji wa AB3B RT.
Mtu anaonyeshwa kadi ya njano, mchezaji Ibochwa Sumaili almaarufu Cornelio, mchezaji wa zamani wa timu ile ya Kasoma Azam ya Atrua. Mbonyi Mbirizi acheza katikati kule, golikipa ameukosa ule, weka kule. Unaweza ukajiuliza hizi goli ziko hapa, hizi ni goli zinaishi Burundi. Kandanda kama na ile braza inakuwa ni adimu sana kupata nafasi kama na zile. Golikipa alikuwa tayari amepoteza mpira kwenye radar, lakini pia wanazoea kuchezea mpira kwenye tundu la choo muda wote, inaweza ikadumbukia tu. Sadi Wilonja,
Sadi amepelani kule namba 17 AB3.
mali mezama nje ile,
Mpira utarushwa kwa upande wa Jeshi Bilombe. Namba
anachukua Mwange Leonard, cheza katikati,
anaitwa Leonard Mwange.
amemsukuma Kashindi Alexi akimchezea ndivyo sivyo Huseni Shukuru Varan.
Tazama nini mwamuzi anatuambia kifanyike.
Sadi Wilonja cheza ndivyo sivyo, naweka katikati pale ya Mungu, cheza vizuri sana Wilson,
Ambaye anaweza kujitolea ligi. Haraka tu. Piga ndefu kule.
aweka kule kujaribu kumtafuta Jonathan, ni jezi nambari 2 pamoja na jezi nambari 2, mali mezama nje ile, anacheza tayari, cheza tena Alexi Joseph
Tutizame tena badala kurushwa. Umefikana na namba 10
na maji kule, cheza tena Varan,
kwa goalkeeper
anauchukua vizuri sana Ngabire Anisait,
Okay.
arelax tu na mpira, anamwambia nimefunga brother, hii si ya kucheza na pressure.
Chuma Mwamba. Huyu alikuwa ni kocha kutoka timu ya CDH Wababe
Ameanza tayari Maguru, cheza Wilson,
kwamba imepatikana
acheza katikati pale
lakini
Shukuru Varan, cheza tena kwa Sadi Wilonja, Rika
rika vizuri
ficha mali ile vizuri, anabaki weka mbele, tukimbie, pita na mpira ule. Wilson poteza mali ile, Rika cheza na Raymond Kabwe, cheza vizuri sana Jonathan Alexi, cheza kwa Heritier, Heritier kama anamdanganya hivi, mwaga maji katikati pale, cheza vizuri sana Benton, Cheza tena Crispin, cheza Mwange Leonard.
Kwa jezi namba 17 Betrobe.
Eritiana ficha mahali ile vizuri kwa utulivu wa hali ya juu, anaweka mbele, tukimbie.
Ngoja tuone wapi uliishia mpira.
Nambari inatolewa nje pale na jezi nambari 14. Anakuja pia Yajua Echochi.
Kuelekezwa upande wa AB3B. Msikilizaji wangu utaanza, takuwa mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa AB3B. Bado mpira hujaanza, msikilizaji wetu.
Yani kabumbu ya kurushwa katikati ile kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Alexi cheza Heritier.
Mpira umerushwa pale nani kule namba 8 piga left kule mbele.
Wilson anauokoa ambaye tayari ameonyeshwa kadi ya njano. Jean Kaula, Crispe Juma, Nasri, Heritier, Kabwe Raymond kutana na Benton, ficha mali ile,
Na beki kisiki namba 5 huyo.
acheza vizuri sana kumtafuta Yajos, cheza vizuri sana Varan,
Nipo hapa ameng'ang'ana vizuri sana.
cheza Rika, Rika anacheza tena na Varan, kutana na Mwange Leonard, cheza vizuri Rika, acheza tena na Varan, mwaga maji katikati kule, Joseph Cornelio acheza Crispe nje,
Huseni kwa nani? Kwa Huseni. Mpira nje uwanja. Mpira utakuwa kutengwa kwenye mita 6. Mpira utatengwa
na ameanza tayari golikipa Naoza Deza
ambaye amevalia jezi
ameanza katikati ya uwanja.
pamoja na nyeusi.
Alex Nchabira amemchezea Mazambi Jonathan,
Ndivyo sivyo, amesukuma na beki wa Bilombe anavalia jezi namba 2 na mpira
ameanza Jonathan tayari kwa Pogba.
namba 10, namba 2 ya Betrobe.
Pogba anacheza tena kwa Jonathan, cheza vizuri katikati kumtafuta Alexi Kashindi. Wilson, Wilson anajaribu! Wow! Wilson! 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 Weka shuti moja hatari sana hivi. Ana level aggregate. Wilson ana level aggregate. Linapigwa shuti la aina gani hivi? Cheza vizuri sana. Wanasema now it's time for us to level the aggregate. 1-1. Goalkeeper Anicet Ngabire. Brother, nyonga ni muhimu brother. Mwili ni uhai. Wewe ni nani ufuate mpira kama na ule? Wilson alikuwa anamfokea referee, akamwambia mimi na muda wangu, muda wangu haujawadia, na huu sasa ni muda wa Wilson. Akamwambia mimi ni mchezaji kiungo mshambuliaji wa timu ya Abe, nilicheza Burundi mimi, nilikutana na timu za kina Vitalo, nilicheza na Lydia Ludic, nilicheza na Aigle Noir, nilicheza mpaka na Messager Ngozi, moja kati ya timu ambazo sasa hivi nilicheza mpaka na Bumamuru ambao wanapanda ndege kila mwaka ligi kuu ya taifa Burundi ile ikiwa inaitwa Primus League. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, raha duniani, soka biriani, kabumbu ya hatari. Hii ni Kasaco TV na tayari aggregate melevo niite Lopa P Barcelona. Abetro walikuwa hawana matumaini lakini wamefufuka tayari. Amelevo aggregate jezi na Mariman. Kama ni mara ya kwanza na tusikiliza, hii ni watoto wadogo. Mimi ni Lopa P Captain Elmina Grosso, nipo na John Roba. Wameanza tena kupitia Jean Kaula, amelevo aggregate tayari. Ushike mkono.
Rika kwa nani?
Amecheza tayari Rika, mali mezama nje. Kabumbu inaendelea kuonyesha purukushani kubwa sana. Juma Crispin cheza kwa Rika, lakini anapenyeza ile na mali mezama nje. Acheza tena, cheza vizuri sana Mwange Leonard, cheza vizuri sana Kashindi Alexi Mwange Leonard, cheza vizuri sana Maguru. Mashabiki wameanza kuinuka kweli kweli. Cheza Maguru, dakika za lala salama hizi. Kabwe Raymond kutana na Benton, cheza ndivyo sivyo, cheza Joseph, cheza tena Mwange Leonard, acheza Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba naoza katikati ya uwanja ile, cheza pale kwa Crispin, anakata, cheza ndivyo sivyo Cornelio, Amemchezea Crispe Juma ndivyo sivyo, na imekuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe.
Pamoja na kwamba wasikilizaji wetu mnakwenda kutupata vyema, niseme tu ya kwamba mpira ni mzuri kwelikweli pande zote mbili. Vijana wa B3B wanakwenda kujipatia bao kuweza kwenda kusawazisha mpira unakwenda
Unafunga maji tena kusema kunyumba wewe.
mwamuzi anakwenda kuhesabu takriban mita 9 ili mpira uweze kupigwa pale. Ngoja tuangalie,
Anapata free kick Sadi Baba Wilonja.
mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya
Asimama vizuri sana kwenye free kick ile Sadi Wilonja.
Ngoja tuangalie sasa pale
Sadi Wilonja cheza katikati kule Cornelio, kona ile. Wanapata kona ya sita timu ya Jiashi Bilombe.
itachongwa kuelekezwa katika lango la timu ya AB3B. Ngoja tuangalie kona ya kwanza kipindi cha pili,
Wende pale kwa ule mweiko na kofia.
inakwenda
Ule mweiko na kofia pale chini ya kombe pale. Huyo hapa.
kijana Alex ndio anakwenda kupiga kona hii. Ngoja tuangalie
Anakupiga free kick Alexi. Mwaga maji katikati kule Sadi Baba Wilonja. Cheza vizuri sana Cornelio. Cheza tena jezi nambari 7. Alised. Cheza ndivyo sivyo Sadi Baba. Ficha mali ile vizuri. Weka katikati kumtafuta Alexi. Anamwaga maji katikati Deza. Hey baba Deza. Chukua mpira ule.
Anakwenda kutakata kwelikweli kijana Deza. Mpira ni mzuri kwelikweli pande zote mbili. Lakini kidogo naona ni kama poteza muda Velas. AB3
Cheza pale Wilson.
cheza pale nambari 4 na mpira wa timu ya AB3B anatoka.
Anaficha mali ya Jos lakini anafanya block tayari Nasri.
Beki Kisiki wa timu ya AB3B anapiga mpira ule bado. Beki amecheza vizuri lakini mpira ule ukakwenda ndivyo sivyo.
Nasri anacheza na Hussein Varan. Na mwaga maji kule Benton Kisiki kweli kweli. Ya Jos anaukosa. Crispin cheza pale.
Amejaribu kukwepa lakini ikawa ndivyo sivyo. Mpira umekwenda kupigwa na Crispin. Ndio anakwenda kucheza mpira ule pale. Rudisha pale. Hussein anakwenda kucheza ndivyo sivyo,
Acheza Crispin. Amekutana na Cornelio. Anakata mashambulizi vizuri na mali imezama nje, imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Cheza kwa Rika Mwange Leonard ameucheza tayari. Cheza Varan. Varan anaondoka na kabumbu ile. Weka kwa Mwange Leonard. Cheza vizuri sana Wilson. Anakata umeme na mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa tena katikati ya uwanja na mchezaji Varan. Naoza wa timu ya Manyuk ameshikilia kabumbu ile. Anaucheza juu kweli kweli. Kabumbu inadunda ile ya Jos. Anautoa tayari. Jezi nambari 2.
Unaweza ukategemea kwamba huyu yuko
Ficha mali ile vizuri. Cheza vizuri sana mchezaji Alexi Kashindi kwa Wilson. Cheza vizuri sana Alexi. Anaucheza tayari Nasri. Benton. Benton anafuatwa na Kabwe. Kabwe anaficha mali ile. Kabwe Raymond. Ficha mali ile. Cheza vizuri Benton. Rika anaficha mali ile. Rika anaficha mali ile, wamebaki wote. Cheza ndivyo sivyo Benton. Cheza ndivyo sivyo Wilson. Anawinua vizuri sana kwa Yajos. Mmoja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli. Jezi nambari 14, cheza katikati vizuri kwa Cornelio. Cheza vizuri kumtafuta Sadi Baba Wilonja. Yajos anaondoka na mali ile. Cheza vizuri katikati pale. Kabumbu inapita ile. Cheza Varan. Anaichukua jezi nambari 7. Ficha mali ile vizuri. Kashindi kama anamdanganya hivi anabaki. Piga chenga ile. Anampa tayari Wilson. Wilson anacheza katikati pale. Fanya block. Nasri cheza katikati vizuri kumtafuta Eritie. Eritie anaficha mali ile. Weka kwa Jean Kaula ambaye amepotea kweli kweli. Cheza katikati kwa Kabwe. Mwange Leonard. Eritie anaficha mali ile. Cornelio.
Cheza vizuri sana,
Kwa nani pale?
acheza pale kujaribu kumtafuta Alexi Kashindi, lakini pia ndivyo sivyo. Alexi tena Jean Kaula ficha mali ile, jaribu kupiga chenga, anakutana na jezi nambari 14 anaucheza tayari Pogba.
Amepiga ndefu kule. Kwa nani pale? Mpira umetolewa kwa namba 14 Jesha Milombe.
Mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Abe.
Inakwenda kurusha
Kashindi Alexi weka kwa, cheza vizuri sana Gabriel Alexi.
namba 7 kwa nani? Piga kwa nani pale?
Alexi anaingia nao katikati kabisa vizuri, anaondoa mashambulizi, cheza vizuri sana Wilson James, cheza vizuri sana, cheza ndivyo sivyo.
Umefikia na cheza ndivyo sivyo, mpira nje uwanja.
Mali imezama nje ya uwanja na anachukua Alex.
Namba 2 amevalia hivyo hivyo.
Alexi cheza vizuri sana kwa Nasri.
Pale Nas. Piga ndefu
Nasri anamtafuta Kabwe Joseph, weka katikati kwa Cornelio, cheza vizuri Cornelio, weka katikati pale Sadi Wilonja, pita vizuri sana kwa control ya hali ya juu.
kwa kichwa kwa nani pale? Kwa nani pale kwa amempa ndefu kule hapa.
Mwange Leonard awekea Pogba.
Umempa nani kule? Ngoja tutizame, sikiliza njoo na watazamaji, mpira nje uwanja. Na mita 6 na golikipa Jesha
Mali imeanzishwa na
Mbili almaarufu.
golikipa Maguru
Okay.
Aniseti Ngabire, mchezaji wa zamani wa timu ya Onze Rapid.
Enda kutizama nipe nani?
Mchezaji Jean Kaula mpaka sasa hivi bado amesogea nambari 10, lakini bado
Iliyopiga na watazamaji wa mtanange huu, kipindi cha pili vivyo hivyo kinaelekea kumalizika.
anaanza,
Kule golikipa amempa nani?
anacheza Cornelio,
Namba 6 huyo Abetro Abebe.
anacheza Rika Crispin,
Kona.
cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Leonard Mwange cheza kwa Cornelio, acheza Mwange, lakini mpira unaenda ndivyo sivyo.
Kona na mpira piga Abetro Abebe. Mpaka
Mali imekuwa ni ya kuanzishwa.
mabao yamepachikwa kipindi cha kwanza na ABF Abetro wakaja kulirudisha mnamo kipindi cha
Ameanza Hussein Shukuru kwa Sadi Wilonja.
rushwa. Pale Sadi piga
Sadi anacheza katikati kule, cheza Wilson, cheza vizuri Cornelio Nathiri, cheza kwa Gabriel.
Abetro Abebe amerudisha kwa kichwa. Kwa nani kwa nani? 14 Bilombe 14
Gabriel anaingia katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Ya Jos, ya Jos, cheza kwa Pogba. Pogba cheza ndivyo sivyo, ametoa Eritia na imekuwa ni kona ile, imekuwa ni kona, lakini mashabiki wanaenjoy raha kweli kweli, matokeo yakiwa ni 1-1 kwenye fainali ya watoto wadogo ambako goli la kufungua kabisa alifunga jezi nambari 8, lakini jezi nambari 8 pia akawa amesimamisha mzani na kusoma 1-1.
Chama
Pogba anaenda kupiga kona ile,
kona inakwenda kupigwa
cheza vizuri kwa Kashindi, aucheza katikati, Jonathan amekutana na Maguru, lakini amepishana na gari la mshahara. Kabumbu imeenda ndivyo sivyo ile. Mashabiki wa mbali walikuwa wanadhani mzani utakuwa ndo umelala, lakini mipango si matumizi, na macho yao hayashuhudii kama anavyoshuhudia ya kwangu. Yupo chini Maguru, pressure imeanza kumpanda kweli kweli. Cheza kwa Juma Crispin, cheza kwa Jean Kaula,
kule Crispin Jean Kaula kwa nani?
acheza Mwange Leonard, Jean Kaula tena, cheza vizuri sana James Jean Kaula, Kabwe Raymond, cheza vizuri sana Benton, kona ile
Kona ya pili kipindi cha pili upande wa Jeshi
wanapata kona ya 7 timu ya Bilombe.
Bilombe, msikilizaji wangu, kona ya pili inakwenda kupigwa na lakini naona mkongwe namba 26 mwenye uzoefu wa kucheza vichwa,
Anaenda tena Polo Sadiki Nasri kupiga kona ile.
ngoja tuone
Nasri cheza katikati kule, Sadi Wilonja, mpira unaenda ndivyo sivyo, lakini kwa ni jaribio nzuri sana lile la kichwa.
kupiga kona. Kona ni kule kwa Sadi nje uwanja. Naona
Yuko chini Sumaili Deza
dakika
anaanzisha tayari, zimeongezwa dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha Dakika 90 za mtanange huu. Jean Kaula cheza vizuri, Jean Kaula levo vizuri kwa Rika, ficha mali ile vizuri, kutana na Benton, cheza vizuri sana Cornelio
Kwa nyingi kweli kweli.
ameanza tayari kwa Nasri, Polo Sadiki Nasri cheza kwa Jean Kaula, poteza mali ile,
Ni mabeki wa timu ya mpira pale kwa
amecheza ndivyo sivyo, ekyo chia jua, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe. Wamepata free kick dakika za lala salama ambazo ni dakika za nyongeza, na kumbuka za kuwa ni dakika mbaya sana kwenye hizi timu ambazo ni timu za Jashe Bilombe. Kabwe Raymond, hii ni ya kupiga moja kwa moja hii. Kabwe Raymond anampimia Deza nje, walivyowaza mashabiki na ilivyopigwa inakuwa ni ndivyo sivyo, mipango si matumizi.
Mpira utakwenda kumalizika.
Mpira unashikwa, lakini pia mashabiki wote wa Manyuki wanatumai labda wakipata nafasi ile ya kwenye penalty inaweza ikawa ni 60% kwao kuchukua kombe hili.
Nyongeza hiyo ni kona na aliyokuwa anatazama funga Kabwe.
Deza Sumail anauanzisha katikati ya uwanja, cheza vizuri Kashindi, cheza Sadi, cheza tena Wilson Rika, kimbia na mali ile katikati kwa Varan,
Free kick ile.
imezama nje na imekuwa ni ya kuanzishwa na wachezaji wa timu ya Abe.
Jana Rika amejaribu kujikankamua. Lakini vijana wa timu ya Beturabe
Ameenda kuchukua kabumbu jezi nambari 17 Mwange Leonard.
afadhali lawama kuliko aibu. Mpira ni mzuri.
Mwange Leonard cheza kwa Jonathan, penyeza na kabumbu ile Varane Shukur, cheza vizuri sana jezi nambari 7, fanya block tari Mwange, cheza vizuri James, ficha mali ile vizuri, cheza tena Gabriel Mwami Jean Kaula Watendere, cheza vizuri kumtafuta Alexi.
Cheza pale kwa jezi namba
Alexi anaweka mbele, tukimbie. Alexi ficha mali, cheza ndivyo sivyo, Mbonye ameuchukua. Jean Kaula Mwami Watendere, ficha mali ile, cheza kwa Sadi Wilonja. Sadi anacheza kwa Eritie, Eritie anacheza lakini Kabwe Diamond Mwange Leonard, imekuwa ni kona ile. Rika alikuwa anakutana na beki mtata kweli kweli, Ticha ele Professor, jezi nambari 17 Leonard Mwange,
lakini mwamuzi hajaona, anakwenda kuweka kona.
na refa anamwambia this is the additional time, it is so bad for us to spend it for nothing, just be up so that you may continue with the additional time. Only 7 minutes ambayo iliongezwa, lakini pia ni nafasi kwa timu zote mbili kuhakikisha nani anaendelea, nani anakuwa ni bingwa wa mashindano. Jashe Bilombe ambaye ni bingwa ambaye atakabidhi kombe la leo, lakini pia kombe la watoto wadogo hili ni la kwao. Machampion watachukua kombe na kuondoka nalo nyumbani kwenda kujaza kapo na kabati pia la kombe. Erite anachukua kabumbu ile, ni kombe ambalo linaandikwa watoto wadogo, ni la kwao kabisa.
Sekunde ambazo
Baki dakika moja na masekunde. Ngoja tuangalie goli la
Akabwe Raymond akiwa kwenye box ya Deza.
ngoja tuangalie.
labda atakuwa amepanga
Referee anapoteza, they are spending time for nothing.
kibendera,
Nahodha anakuja anamwambia njoo uanze kabumbu hii.
sasa imeruka
Kwenda kuchomba ngoma 199 mgongoni.
Asimama Eritie,
Kwenda kuchomba kwa katika lango la timu ya Beturabe.
cheza katikati kule, cheza Sadi Jean Kaula tena kwa Eritie, Jean Kaula
Katika lango la timu ya Deja cheza
cheza ndivyo sivyo, inakuwa ni goal kick.
pale amekwenda juu. Vijana wa timu ya Beturabe wanaona ni kusema kwamba kwa sasa
na lakini kidogo mimi alikuwa hajaotea kwa sababu alikuwa nje kidogo na wale waliompa mpira
Ile ni goal kick. Unaweza ukajiuliza purukushani kwa nini zipo. Kibendera alikuwa anasema kwamba Alex Ntabiro alikuwa offside.
dakika 2 Sijui imekuwaje afanye hivyo.
Weka mpira unatenga kuelekeza katika lango la timu ya GH Bilombe.
Deza Sumaili na kwanza naenda nje mpaka kwenye jukwaa la waheshimiwa.
Ndugu msikilizaji,
Varan Shukuru
mimi nafikiri kwamba
auchiweka katikati pale, Jean Kaula cheza vizuri sana. Wilson Benton anautoa nje.
wachezaji 10 Jean Kaula na mpira na beki Benton na
Benton amecheza sana mtanange huu.
AB3 tayari mpira unakwenda kuchukuliwa na
Varane anakuja kuchukua kabumbu kusema tuendelee.
tayari dakika zimeenea.
Ukiangalia presha ya wachezaji, meanza katikati, Sadi Wilonja anaweka kubaya kule,
Mechi sasa kwenda kumalizika.
alikuwa tayari ameotea offside.
Kwa sababu dakika
Offside alikuwa ameotea Crispe. Bado dakika za lala salama, tunacheza sekunde za mwisho hivi, tukiwa tunasubiri kama mtanange utaisha hivi, itakuwa ni nafasi ya kwenda kwenye hatua ya matuta ambayo yanasubiriwa na wengi.
Katikati mwa uwanja. Ngoja tusubiri, lakini dakika tayari zimekwisha kwenda kukatika. Tunacheza dakika za refari sasa, lakini zile ambazo tulikuwa nazo hapa ni kama vile tayari zimekwisha kwenda kukatika.
Refari bado anasubiri mpira upigwe.
Anaanza Sumaili Deza,
Kipindi nafikiri hilo.
cheza Nasri, mali imezama nje.
Nani pale?
Dakika 90 zinaondoka, 1-1, GH 1 Abe 1. Mabao ambayo yalifungwa na Jean Kaula kipindi cha kwanza, lakini bao la kusawazisha likafungwa na mchezaji Wilson kipindi cha pili, 1-1. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Lopa Pei Bashilongo, nipo na John Robert, tukutane kwenye kipindi cha matuta ambayo yataamua nani mshindi, na hii ni full time. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kusikiliza, usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification za mtanange huu za Kasaco TV kwenye vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea.
Kasaco TV. We make it happen.